Okay, watazamaji wa Foxe TV, Bongo ni mchongo. Leo tupo na mchongo mkubwa sana. Hii ni 2022. Tumewaga mwaka 2021 jana tu na leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Tupo na Masele. Lakini hatuwezi tukamuuliza maswali bila kuanza huu mwaka na maombi. Au vipi? Hii ndio interview yetu ya kwanza ya mwaka 2022 tarehe 1 mwezi wa kwanza. Bwana Masele, lazima tufungulie kwa maombi, mambo mengine yaendelee. Bwana, tupe maombi bwana.
Kwanza kabla ya yote, kwanza naomba nishike kichwa kidogo, mashetani yapande. Cha msingi na cha sekondari. Kwa jina naitwa MaseleChapombe, sura biashara, mdomo ofisi. Msingi naelewea, mtaji natongozea, au ukipenda unaweza kaniita rais wa Levi Tanzania. Nachoomba ni kitu kimoja tu, tupate sala yetu. Huu ni mwaka mpya na mambo mapya. Nategemea kwamba Mungu atakuwa pamoja na sisi, lakini sala yangu itakwenda namna hii. Naomba wote kwanza tufumbe macho. Ukiona simu yako haionekani, basi umeenda kuwekewa kwenye chaji, na ukiona noti noti hazionekani, basi umeenda kutafutiwa chenji. Naomba tufanye huu ushirikiano. Hata mtu akikusachi usishtuke, basi tambua tu anakagua mali zako na anaweza kazirudisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baba yetu ulio kiwandani, bia zako zisifike, vinywaji vyako vitufikie hapa kwa siku ya leo. Kama huko kiwandani utupe pombe zetu za kila siku, utusamee walevi kama tunavyowasamea wanakunywa soda na maji. Usitufanye tujenge mbali na baa, kwani pombe haina virusi. Sasa basi, hapo unaweza ukafungua kinywaji chako ukanywa vizuri. Tambua kabisa huu ni mwaka 2022, miguu miwili, mwanzo mwisho. Unaweza kukimbia kulia, unaweza kukimbia kushoto. Mnacheka nini hapo? Kunyweni sasa. Habari ndio hiyo.
Mwaka ushaanza.
Ndio umeanza huu. Na Mungu atabariki. Nikupe siri, kuna pombe mpya inakuja, inaitwa Extreme hiyo. Yaani ukinywa leo wiki nzima imekung'ang'ania wewe mwenyewe tu.
Okay, Masele ametufungulia kipindi chetu na amefanya maombi yake bwana. Lakini na sisi tunasema bwana, mwaka tumeanza, na wewe ambao unatazama na unatufuatilia sisi Foxe TV, mwaka kama 2021 uliona kuna mambo hayajakaa sawa, basi hii ni 2022. Weke mambo sawa, jipange vizuri, mambo yaende. Angalia wapi umekosea, wapi unahitaji kuweka hiyo nafasi ikae sawa ili mambo mengine yaendelee. Hii ni 2022, mambo yanakuwa bomba kabisa. Au vipi? Masele, tuanzie hapa bwana. Watu wanajiuliza MaseleChapombe. Kweli huu ni Chapombe au Masele kwanza ilikujaje? Tuanzie kwenye jina pia.
Masele ni jina langu, mimi ni Mnyamwezi. Na jina la Masele ni jina ambalo ukiangalia hususan kwa kabila mawili, Msukuma au Mnyamwezi, unaweza kulipata jina la Masele. Kwa Masele ni jina nilipewa. Kwa hiyo katika kupewa jina langu nikaona ni vizuri nilitumie katika kazi zangu. Kwa hiyo Masele ni jina ambalo nimepewa, na mimi pia ni Mkristo. Kwa hiyo hilo Masele ni la nyumbani, lakini naitwa Crispin Masele Liogelo. Yep. Kwa hiyo na ukiangalia hususan kanda ya Ziwa, Masele huwa linatumika sana katika msemo mwingine ambao na mimi nikaona niutumie challenge katika kazi zangu. Masele wanasema ni pombe au mapombe au machicha ya pombe, yani pombe ile ambayo inaanza kutengenezwa, yani pombe ambayo tayari iko vizuri, unafahamu haijachakachuliwa. Kwa hiyo kwamba Masele alizaliwa msimu ambao wa pombe, yani msimu wa mavuno. Kwa hiyo hayo ni majina tu ya upande wa nyumbani kule. Kwa hiyo basi nikaona mimi pia naweza nikaitumia katika kazi zangu kama tu kutambulisha nilipotoka, lakini sikuwa na dhumuni ila kusema kwamba eti nitumie jina la Masele nikatumia jina ulevi kama jina lilivyo. Hapana, hiyo ni karakta tu ambayo nahisi Mungu tu akaamua vinafanana ya.
Kwa Masele ni Obini tunasema Obini ya nyumbani kabisa yani.
Jina mimi Ubini ni Riogelo. Riogelo ndo Ubini ambapo ndo jina la ukoo. Masele ni jina ambalo linatumika upande ule kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hata unaweza ukashangaa ukasikia Masele anaitwa mwanamke hilo jina, kuna vipi tena? Kwa hiyo ni majina ambayo mtu yote anaweza kapewa kutokana tu na ya.
Okay, na watu wengi tulikuwa tufahamu kama Masele bwana ni Kiruga na kwa Kiswahili ni Ni kama vitu kama pombe, ulevi fulani. Kwa hiyo lina relate na kitu ambacho anakifanya, lakini pia akaona basi acheze na hiyo character. Kwenye swala la uigizaji, labda ulishai kuigiza nje ya ulevi?
Inawezekana, na siku zote huwa nisha kujaribu kuigiza hivyo, lakini huwa si moja kwa moja naigiza nikiwa mzima. Labda naweza nikakumbuka kuna movie moja kama umesha kuiangalia inaitwa Machimbo, ambayo King Majuto marehemu alicheza kama baba yangu. Lakini nilionekana nikiwa kijijini niko na baba yangu, lakini maisha yalikuwa ni magumu, mimi nilikuwa niko soba tu ambayo sijatumia kilevi chochote. Lakini katika maisha akaniambia, kwa nini usiende kutafuta maisha kama kijana mwenzio ambaye sasa hivi kishatoka. Nikaonekana katika maisha ambayo nilienda kuyatafuta baada ya kupata lile jiwe, baada ya kuingia mjini na kupata hela, nikawa tena ni mtu ambaye muda wote niko tungi. Kwa hiyo sasa inawezekana, lakini hususan karakta yangu mimi na upande wangu wa tasnia yangu mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo nikisema nicheze serious inakuwa ni tofauti, na pia napoteza wale watu ambao mashabiki wangu wanaopenda ile kazi yangu. Kwa hiyo kutokana mimi nacheza comedian, mimi nacheza comedy na mimi ni comedian, kwa hiyo lazima niwe na kitu cha kwangu ambacho nikaona ni vizuri nitengeneze style ya ulevi ili iweze kutembea kwa mashabiki na wananchi na wapenzi, ili wapate ujumbe kwa kutumia style ambayo wanaweza kuwa wanacheka.
Okay, lakini wengi wangekuwa wanajiuliza na wanajiuliza mpaka leo hii, Masele bwana Chapombe hivi huwa wakati anaanza kuigiza, anavyoigiza, anavyoingia kwenye karakta, anapovaa husika, huwa anatumia kilevi kweli au ni mtu ambaye anapiga maji tu ya kawaida?
Okay. Mimi ninapoanza kazi, kusema kweli, kazi kwanza lazima niheshimu, kwa sababu kazi na ulevi au na kilevi ni vitu ambavyo haviendani. Na watu wengi huwa wanajiuliza sana, Masele ni mlevi, Masele vipi, anakunywa? Mimi ni mtu ambaye katika maisha yangu naishi tu maisha ya kawaida ambayo napenda kutokuonekana sana katika maeneo ya starehe. Lakini huwa napenda kuongea sana katika maisha yangu kwa watu ambao huwa wananijaji na wanataka kujua. Naambia kwamba mimi ni binadamu. Mimi ni binadamu na mimi pia huwa ninahangaika katika maisha, nahitaji muda mwingine ni furaha. Lakini inawezekana siku nikijisikia, lakini si kitu ambacho kwamba ndo kiko katika maisha yangu muda wote. Hapana. Ninaweza nikajisikia siku mtu anaweza kanikuta labda nimeamua kuchangamka kwa kinywaji ambacho kinawezekana kikawa kina alcohol, mtu akakiona Masele anakunywa kitu fulani. Lakini inaweza, kwa sababu mimi ni binadamu na mimi pia nahitaji muda mwingine kuwa na furaha katika maisha yangu. Lakini mimi automatically si mlevi. Mimi tu maisha yangu ni mnywaji. Nikisema mnywaji kwa sababu naongea hivyo, hata napokuwa na shuti kuna sometime nashika kinywaji. Lakini watu wataki uongo siku hizi. Siwezi nikashika chupa ambayo nimeweka maji nikasema eti kwamba ni pombe. Ile ni kazi. Naweza nikashika bia. Na hii bia unaweza kushangaa nimeshika bia kutokana na kwamba pia aidha kuna watu tayari wameshaingia mahusiano na mimi katika kutumia ile bia, ama naweza nikashika bia ambayo haina cover, logo yote, lakini lazima nionekane kama nainywa. Lakini kuinywa naweza nikatumia bia moja hiyo hiyo kwa kazi zangu zote ambazo nashoot, lakini siwezi nikasema eti kwamba nilewe ndo nifanye kazi. Ni kitu ambacho siwezi katika maisha yangu, kwa sababu naamini nikinywa pombe sitaweza kutengeneza vichekesho vizuri ya kabisa, kwa sababu muda ule ule nakuwa ni mtu ujue, nadhani mwenyewe unaelewa wachekeshaji si ni ubunifu muda wote. Unaweza kuwa unacheza na mwenzako, mwenzako akakupa maneno yoyote yale.
Yaani sio kwamba labda Masele ukishakuwa steam, ukishakunywa zako labda hata glasi mbili tatu ndio unakuwa kichwa labda kinakuwa na vibe, au ni unakuwa unatumia, yani tunataka tujue hicho kitu.
Pale situmii kilevi chochote. Na siku zote mimi napenda nikualike location, unione nikiwa nafanya kazi, ili uone jinsi gani ninavyopata tabu, jinsi gani uone kwamba kweli Masele kweli, lakini pale siwezi kupata steam yote nikafanya kazi, kwa sababu kazi yangu kwanza inachosha. Kutembea kilevi, kutengeneza sura ya kilevi, kuongea sauti ya kilevi, nisisahau material ambayo nataka kuwatengeneza watu wafurahi. Pale ni kazini, kusema kweli kazi lazima niheshimu, kazi naheshimu sana. Siwezi kuchanganya kazi na kilevi. So yale ndo maisha pale.
Hawajawahi kukwambia bwana Masele bwana, hii character yani usiiache kwa sababu hata appearance yako, muonekano, sura ni ya Chapombe kabisa kweli. Labda ndo ambacho unawashindia vijana wengi ambao wanafanya game kama wewe ambao unafanya.
Hapana, mimi naweza kusema tu automatically Mungu ni kwanza ni mkubwa. Nikisema hivyo, hiki ni kipaji ambacho Mungu kanipa. Kwa hiyo tayari inapofikia mtu akajua huyu ni Masele, Kuna vitu ambavyo nimewashibisha watu mpaka wanaponiona na wanajua huyu Masele lazima atakuwa anakunywa pombe tayari, kwa sababu naipenda kazi yangu. Kwa hiyo ninapokuwa naipenda kazi yangu, inawezekana kuzidisha yale manjonjo ya ulevi na muonekano na mambo mengine, mtu atasema kweli Masele bwana huyu anakunywa, kwa nini anakuwa anaweza kufanya vitu kama vile? Lakini mimi ni mtu mmoja wa research sana katika kazi yangu, kwamba kama niliamua kuigiza ulevi huwa situlii tu hivi, huwa nachunguza, huwa nakaa na watu ambao najua kwa sababu ni mlevi. Mimi napenda sana kuwachunguza walevi ambao wanaongea vitu vya point, na ukishafuatilia sana, hakuna mlevi ambaye akinywa akaongea kitu cha uongo. Mlevi siku zote anaongea ukweli. Ndio maana hata mimi ninavyocheza au unapo play ulevi, huwa napenda kuongea vitu ambavyo ni vya kweli. Nakuwa nafanya masiala mengi, lakini nisikilize ninachokiongea. Kwa hiyo napenda kufikisha ujumbe, napenda kufikisha vitu ambavyo kwa mtu ambaye anajua kabisa kwamba huyu ni mlevi, lakini mbona kaongea hivi? Na mlevi huwa arudi. Aikwambia huko hapapitiki, siku zote ukutana naye usibishe, geuza njia. Umeelewa? Kwa hiyo huwa ni mtu mmoja ambaye anaongea kama masiala, lakini huwa anaongea ukweli. Kwa hiyo hilo nikaona kwamba kuna mzee mmoja nilikuwa nampenda sana nahisi sasa hivi ni marehemu. Mimi nimekulia Mikocheni A, mtaa mmoja unaitwa Regent Street. Yeah. Kama unakumbuka nyuma nilikuwa kwenye kundi moja la rafiki zangu, ndugu zangu, lilikuwa inaitwa King'oko. King'oko mimi pia ni mwanzilishi wa t-shirt zile za King'oko. Tukawa tunatengenezea watu wengine tunako. Kama unakumbuka marehemu Ngwea, ile Jakaya tulitengeneza sisi, lakini mimi ndo mmoja wa kutoa idea ya kufanya vile vitu na tukatengeneza zile nembo. Kwa hiyo kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Nyau, Mungu amweke mahali pema peponi, naamini kwamba nilisikia kitu kama hicho. Yule mzee alikuwa ana vitu vingi sana vya kuchekesha, na akiwa ananichekesha mimi, watu wengine walikuwa hawajui kwamba huyu mzee kuna vitu mimi ananipa. Kwa hiyo mzee nilikuwa napenda sana kukutana naye, napenda sana kumchokoza kidogo, lakini kanapata vitu vingi sana. Nikagundua kumbe siku zote kwanza mlevi ni mkweli.
Mzee Nyao alikuwa naye ni mlevi yani.
Huyu mzee alikuwa automatically ni mlevi na kila siku lazima mkute kwa tungi, lakini sasa vitu alivyokuwa anaongea, anaanza kaongea vitu ambavyo mimi nashangaa mlevi amelewa kile amejuaje. Anaweza kaangalia TV akaongea vitu point ambavyo vimeongelewa na mheshimiwa labda akaongea leo uketa masiala, afu baadaye kuja kufuatilia na kuta kweli kitu kimeongelewa. Umeelewa? Ni kitu anaongea afu point kwamba, lakini unaweza kumchukulia haraka haraka tu, umeelewa vitu kama vile. Kwa hiyo ni mzee mmoja alikuwa makini, lakini pombe yake ilimfanya kama aonekane ni mtu ambaye hayuko makini. Yale ni maisha, yule ni mtu mzima. Kwa hiyo mimi nikawa nachukulia kwamba tayari ni mzee ambaye anahitaji sasa hivi kusherehekea maisha yake, kashafanya kazi nyingi, kashakuza vijana, kwa hiyo ni mtu wa kurelax. Sasa basi mimi nilikuwa najifunza kwake. Kuna vitu nikawa vipata nikagundua kwamba kumbe inawezekana mimi nikaigiza ulevi na nikachekesha na nikaweza kutoa ujumbe kwa kutumia njia hii. Sasa ninaanza na lipi? Kwa hiyo nikaanza kuangalia kwamba mlevi anakuweje. Kwa hiyo vitu vingi nikavipata pale, nikaona sasa hii ndo naweza nikaifanyia kazi mpaka leo naitumia, na naamini kwamba kuna mwingine anaweza kaigiza kama mlevi, lakini yeye atakuwa anaigiza hata beba uasilia wa mlevi, kwa sababu kubeba uasilia
Okay, wewe unahisi vijana wanakosea sehemu gani? Watu wengi ambao wanacheza karakta kama ya kwako. Nadhani ulistop kidogo kwa muda mrefu hivi. Ukawa unaangalia labda unaangalia game unavyoenda. Umeangalia kabisa kuna vijana walikuwa wanaenda kwa sababu wewe ndio umeanza kwenye hiyo game, kwenye mambo ya Chapombe. Unahisi walikuwa wanakosea wapi au wanakosea wapi mpaka hawavai husika ambao mpaka watu wanamisi Masele Chapombe?
kitu kimoja chukua wenyewe wanaenda tofauti. Kwanza wengi walikuwa wanatamani, natamani kuwa kama Masele, lakini walikuwa hawana ile moja kwa moja toka moyoni, mimi napenda. Unajua, ukisema napenda kuwa msanii tayari inamaanisha kwamba ni automatically hicho kitu kipo kwako. Na kutamani ni kitu tofauti sana, kwa sababu kutamani ni kitu ambacho wewe tu unatamaa kuwa. Kwa hiyo inamaanisha muda wote unaweza ukaama, ili mradi unachokihitaji wewe tu uwe kama mtu fulani. Sasa kikubwa zaidi, unapokuwa unafanya kazi, lazima kwanza uingie ndani na kujua nini unachokifanya. Kama unapoangalia sasa hivi wengi wanapenda kukopi sana, kucheza kama yule. Sasa unapokuwa unafanya hivyo lazima sasa uende tofauti. Sasa ukiangalia sana sana kwamba ndio maana nikasema kwamba naigiza mlevi, lakini ninamjua tabia ya mlevi.
Kuna wengine wengi wanaigiza kama mlevi, lakini sasa unakuta wanapenda kuyumba sana. Mlevi huwa hapendi kuyumba. Kwanza mlevi, yani mlevi yote mnywaji yule ambaye mlevi, nikisema kuna mnywaji na mlevi. Mlevi hapendi kujulikana kama kalewa. Na huwa hana haraka. Taratibu. Na mlevi yoyote hata akisikia mko yuko kule, kuna bweka yuko tayari kupita hata mtaa wa saba arudi nyumbani. Yaani huwa anajua kwamba tayari nilivyo na hapa siwezi kukabiliana nao. Yaani mlevi ni mtaratibu na ni mpole. Mlevi yote mjanja, hata kutokea ugomvi hapa yuko tayari kubeba bia yake na kaondoka nyumbani. Kwanza ataibeba bia yake na ataondoka nayo. Akitambua kwamba
Na wale walevi ambao wanakuwa labda wakilewa wanapiga makelele, wanatukana, hiyo inakuwa ni nini? Na kama wewe unasema mlevi ni huwa ni mpole na
hapa ndo tunakuja kwamba unakipenda kitu akikupendi. Huyo tayari kwamba anatumia starehe ambayo haimpendi. Hata sanaa, kuna watu wanaipenda sanaa wakati wenyewe haiwapendi. Kwa sababu nini? Wanashindwa kuiheshimu. Hapo sasa ndo unapo narudi kwenye ile jibu kwamba wanashindwa kuweza ku maintain kwamba mlevi awe hivi. Kwa sababu wenyewe wamekurupuka. Tayari amekopi, unapenda kama anavyoyumba yule, mimi naweza. Kwa hiyo anavyosema mimi naweza, anajiamini kwa sababu mimi naweza kutokana na yule anafanya vile, mbona simple tu unaweza kufanya hivi. Basi anaona rahisi. Sasa inafikia mbele ubunifu unafeli kwa sababu tayari alikurupuka, hakujipanga, hakuwa yuko thabiti kwamba mimi naenda kuingia katika staili hii, inabidi nitulie, hii ni kazi. Sanaa unapoichukulia kazi na basi sanaa inakuheshimu. Sanaa usipoheshimu na yenyewe inakuja kutokuheshimu. Kwa hiyo kopi ziko nyingi. Mimi huwa sishangai au nikasikitika au nikalalamika nikamkuta mtu anaigiza staili ya kama mimi ninavyofanya, kwa sababu najua kwamba yule tayari ni balozi wangu. Anapofanya vile tayari ana present kwamba kuna mtu yupo. Kwa hiyo sisi ni wafuasi wake. Kwa hiyo huwa mimi naona ni safi sana. Lakini napenda sasa aweze kuitendea haki. Sio tena aichukulie tofauti tofauti. Ni sawa atokee mtu amefanana na wewe lakini akana tabia tofauti na wewe, lazima hata wewe utajisikia vizuri. Anabidi aende sawa na wewe ili kuonyesha kwamba the same. Lakini sasa unakuta mtu anaenda vice versa, kwa hiyo tayari inakuwa haimpendi yeye, ameipenda kitu akimpendi. Kwa hiyo anachokuwa yeye alikuwa anakitafuta ni kujulikana na mambo mengine yaende. Hapo ndo mwisho unashangaa sasa anakimbia kuliko uwezo miguu yake, mwisho anadondoka.
Okay, umetuambia utofauti wa mtu ambaye labda anakunywa pombe anatukana, lakini wewe moja hapo sifa ambayo unasema ni mlevi siku zote ni mtu ambaye ni mkarimu, mpole, mtaratibu, au vipi?
Yeah.
Anaongea vitu ambavyo ni fact na vya ukweli, lakini kuna watu ambao wanakunywa na kuwa na ropoka ropoka. Umesema huwa wanaipenda pombe lakini wenyewe hawaipendi.
Pombe haiwapendi. Yeah. Yaani kwamba unatumia kitu ambacho wewe tayari hauwezi kukicontrol na si starehe yako. Kwa hiyo unajaribu basi kuachana nayo. Kwa sababu mimi najua mnywaji wa pombe kwanza anathamini hela anayoitumia, kwa sababu tayari pale unatumia hela. Mlevi au mnywaji ambaye mwenye akili huwa akae sehemu zenye makelele kelele. Apenda atulize kichwa chake, afikirie maisha, ametosheka, atarudi nyumbani, kwa sababu anajua kwamba mimi ninakunywa ili nitengeneze maisha ya kesho. Kwa sababu pombe imetengenezwa kumliwaza mtu, ndio maana unakuta pombe ina muda wa kunywa. Sasa kwa nini nikisema kwamba unatumia kitu ambacho kikupende? Inawezekana wewe ukanywa pombe Jumatatu wakati watu wanaenda kazini, wakati pombe inatakiwa kunywa weekend, ukawa umerelax, umefanya baada ya uchovu wa kazi katika wiki nzima. Sasa unaweza kutulia kanywa hata kinywaji chako kidogo ukaenjoy, maisha mengine yakaendelea. Lakini mtu anataka kunywa pombe wiki nzima, sasa pombe haiwezi kukupenda kwa sababu pombe haitaki kunywa wiki nzima. Kwanza utapoteza appetite ya kula, utashindwa kuelewana na watu, utashindwa kuelewana na mwajiri wako, kazi zitaharibika. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta tena maisha yanabadilika, yanaharibika. Unaweza ukaisingizia pombe, kumbe wewe umetumia pombe kama kisingizio, kumbe tayari wewe umeshindwa kupendana na pombe, kwa sababu pombe nayo pia inataka hela. Yule ni rafiki ambaye ukiwa na hela, kama una hela sio rafiki yako. Kwa hiyo anataka mchapakazi pia.
Okay, labda tuzungumzie hapa sasa, tuende kwenye fact zaidi. Miaka mingi imekwenda mpaka imepotea na sasa hivi ni 2022. Watu wameanza kukuona sasa hivi karibuni hapa 2021 mwishoni, 2021 mwishoni mwishoni ndio umeanza kurudi tena mpaka sasa hivi 2022 unakuja tena kwa kasi unarudi. Unahisi ulikuwa unakosea kitu gani au kwa nini ulikuwa hauonekani? Na imefika hatua mbali sana mpaka watu wakasema bwana Masele Chapombe huenda labda hatunaye duniani.
Mimi naweza kusema tu kwamba sio kwamba wapi nilifeli. Hapana. Mimi nahisi kabisa watu wanashindwa kuelewa tu. Maisha ni mpangilio wa jinsi wewe ulivyoupanga. Wakati ambao mimi nimeingia kwenye game ni muda mwingi nimetumika na nikafanya kazi nyingi sana.
Lakini ikafikia kuna wakati ambao nikahitaji kutengeneza maisha yangu na familia yangu. Na kuna muda mwingi ambao mimi niliishi bachelor, nikahitaji kuwa na mke na familia. Kwa hiyo wakati ambao tayari nimeamua Masele niishi na familia na nijitengenezee maisha yangu, lazima utengeneze wigo kwanza wa pembeni ambao ili uweze kuimiliki familia yako na maisha ambayo yale katika jamii kwa siku zote ambazo zinaendelea, kwa sababu maisha yanabadilika. Sanaa ni kipaji changu, sanaa ni kazi yangu, lakini sanaa pia inanipa mimi uwezo wa kutengeneza mazingira mengine ya baadaye katika maisha ambayo yanakuja. Hapo katikati nilijifunza tu kuna mambo ambayo yanaweza katokea nikashindwa kujisaidia. Watu wanasema kwanza unaanza kujisaidia wewe na unaanza kusaidiwa. Nadhani nakumbuka hapo nyuma watu wengi kwa upande wetu wa wasanii, kuna wengi walitokea wanaumwa. Kuna mambo mengine yalitokea unakuta watu walikuwa wanaomba msaada pia wasaidiwe. Siongelee vibaya, lakini pia lazima na mimi nijifunze.
Unaongea kitu ambacho ni kinaelimisha pia, kinafundisha.
Yeah. Nikaona kwa nini nisianze kuwa na kitu afu ndo niombe msaada? Kwa nini basi wakati mimi napata hela, kwa nini sijaribu kuwekeza hapa hata na pale, hata kesho niweze vile vitu vikaja kunisaidia, ili hata baadaye tena napokuwa nafanya kazi nyingine, lakini najua tayari kwamba kuna kitu ambacho cha pembeni. Siku zote hata unapoenda kukopa mkopo lazima uulizwe una nini. Kwa hiyo nijaribu kutafuta kile nini unacho. Lakini sasa nikaona sasa hivi ambapo mimi nilipanga sasa, huu ni wakati wangu tena kurudi katika sanaa. Nilichokuwa nakiangalia na nilichokuwa nakiomba kimeenda vizuri. Kwanza kwa upande wa nyuma katika kuweka mambo mengine sawa tu katika mambo yangu ya kawaida ambayo ni secret kwangu. Lakini katika upande wa sanaa huu ndio wakati ambao mimi nilikuwa na uhitaji. Lakini kuna wakati nilikuwa nasumbuliwa sana na watu, Masele hautokei, Masele hatukuoni, tunaona tu wasanii wengine, vipi wewe? Zile zilikuwa motisha za kunifanya mimi nichangamke, lakini niliwaambia kwamba tulieni na mipango. Kwa sababu toka nilipotoka najua nilipotokea. Kwa hiyo sasa ninaenda kwa malengo na kufanya kitu ambacho kizuri. Ukiangalia sasa hivi sanaa yetu inahitaji kwanza ubunifu. Dunia imebadilika sasa hivi, vijana wanaenda spidi, mitandao nayo yuko juu. Kwa hiyo sasa huu ni wakati ambao sasa wa mimi kufanya kitu kizuri. Kwanza nashukuru Mungu kwa sisi wachekeshaji ambao wa mwanzo tulijaribu kutengeneza msingi mzuri ambapo hata wenzetu wakaja wakajenga na nyumba zinaendelea. Kwa hiyo kwanza ule msingi tuliujenga ukiwa bora, ili kwanza na wenzetu wajaribu kuingia. Kwa hapa nyuma tuliwaachia vipaji kwa sababu tulionekana kama wachoyo. Kuna watu walisema oh, kuna wasanii wana vipaji tunabana. Sisi tulifanya kitu kimoja tu, tukasema kwa wakati huu, wakati tunaweka mambo sawa hapo, tukapigania ili soko kidogo lipate mvuto wa hela ambao kila mtu akiingia kwenye tasnia aseme anapata. Tukawa tunatengeneza mazingira na kupigana huku na kule, tukaacha uwanja wazi. Kweli wapo wengi wamekuja, umeona kuna wengine wameharibu tasnia hii, wanajisahau, wanaposti vitu vya ajabu, wanafanya vitu vingi ambavyo mpaka tunaonekana wasanii ambao tunaonekana wote sisi si sawa katika akili zetu. Lakini tukagundua kwamba ili watambue wanapokosea ndio watajua kwamba sanaa ni kazi. Kuna wengine mpaka leo tena wanapotea kutoka nini, walipendwa, wanashindwa kuiheshimu ile kazi. Lakini sasa hivi sanaa inalipa. Kutokana pia serikali imeangalia kwamba vijana wanapigana. Naamini sasa hivi sanaa ya uchekeshaji tayari Mungu ameanza kuonyesha kwamba maua yake. Tunahitaji matunda. Sasa hivi ni mtu umeshakuwa, umeshatoa maua. Ndio maana sasa hivi tuyalinde maua ili yatengeneze tunda. Na mimi nikasema sasa huu ndikuwa ni mwaka wangu kurudi, na nimerudi ili tuendelee kutengeneza vitu vizuri. Naamini kwamba katika mduara huu, katika tasnia yetu ya comedy, tukianza sasa kuwa serious tena na kuendeleza kutengeneza vitu vizuri, naamini tutafikia pale ambapo tunapahitaji. Watanzania sisi tuko vizuri, lakini kikubwa zaidi huwa kinatuharibia tu kwamba kulizika. Kulizika tutakiwi. Na mimi napenda kuambia hata wenzangu tusilizike. Nimetulia kwa sababu heshima ya sanaa I'm sorry. Nilitulia kwa sababu sanaa niliheshimu na heshima ya sanaa naijua na sanaa ni rafiki yangu. Kwa hiyo sasa basi kama heshima yangu nilitengeneza kwa sanaa hii ambayo mimi ilinifanya nikajulikana na mpaka kesho na kesho kutwa nikaheshimu sanaa. Kwa hiyo hata unaposema tena mimi nataka sasa nianze tena mchakato mzima kufanya kazi zangu, hata sanaa inakupokea na inaendelea kuwa na wewe kwa sababu tayari inajua wewe ni kizazi chake. Nikisema kizazi chake kwa sababu wengi nimewachunguza sana, na kuna muda mwingine huwa nilikuwa naumia Katika maisha yangu ya sanaa.
Hawa vijana ambao wanakuja sasa hivi.
Asante. Na hapa nataka niongelee kuna wasanii tuliwapataga wakati tunatembea mara Mbeya, mara Tanga. Tukampata Sharo. Sharo alikuja vizuri sana. Na mimi siku zote huwa napenda sana Chipukizi. Tulimpa support kwa sababu tayari anahitajika kufika pale anapopapenda. Lakini tukamtafuta Kinyambi naye pia Mbeya, akaingia kwenye nafasi ambayo anahitaji. Lakini siku zote nimegundua kwamba unapopata nafasi na ukajikuta umecheza na mastaa na ukapata jina kwa haraka, mimi naomba ujiheshimu ili ufikishe moyo, ili ufikishe nia yako na dhamira yako.
Dhamira yako ile ambayo ulikuwa
Asante sana pale ambapo sasa unataka kuonyesha kwamba kweli sanaa imeniheshimu na mimi nataka nionyeshe hiyo watu kwamba hii ndio.
sanaa inavyotakiwa.
Asante sana. Na hii yote ndio zawadi ya sanaa ambayo mimi napigana nayo na mpaka imenifanyia hivi. Kitu kimoja sasa tunakuja unashangaa, mimi mpaka sasa hivi huwa naogopa muda mwingine, lakini nimejifunza nikaona sasa hapa katikati nilifanya elimu ya kumtengeneza mtu. Nakuta mtu anapenda kuigiza, anasema napenda kuigiza, lakini huwa naangalia chimbuko lake, je, hivyo vitu anavyo?
Au ametamani maisha fulani
Ametamani. Sasa hilo ndio tatizo sasa hapo. Kutamani hapo tunaenda kugombana mbele kwa sababu nini? Atapopata jina hata ukimcontrol bwana hapo noma, usiende hivyo. Acha bwana wewe utaniambia nini? Hizo nimekutana sio wataja hawa watu. Mwisho unakuta hawafiki na wanapotea, tunapata lawama kwa wazazi. Kwamba alikuja Masele akamchukua akamwambia unaweza kuigiza, sasa hivi amekuwa star, hatusikilizi sisi. Hivi na hivi, unafahamu kumbe ile ni dhamira yake alishaipanga, mimi nikipata jina wanawake watanikoma, mimi nikipata jina nataka nifanye hivi. Kumbe kama Masele mimi nikipata jina, kwa sababu sio kwamba nikipata jina, mimi nilichokuwa naomba nitimize lengo langu, watu wafurahi. Kumbe ninapokuwa natimiza lengo watu wafurahi, kumbe Mungu akaja kutengeneza kwamba sanaa inakuwa kazi. Kwa sababu mara kwanza sanaa ilikuwa sio kazi.
ilikuwa ni kufurahisha tu na kuburudisha watu.
Ilikuwa kama watu walikuwa wanachukulia kawaida tu, lakini tulipigana na mimi mpaka kesho naweza nikapita sehemu kama mimi ni maarufu, watu kioo cha jamii, naweza nikapita kwa nanishangaa, afu baadaye nikashtuka, kumbe kwa sababu tayari mimi mwenyewe umaarufu ulinifuata, mimi sikuufuata.
Kioo cha jamii.
Kwa mimi ni tayari automatic, ndio maana sishangai na wala sishtuki. Mimi naishi vizuri tu kawaida, sio kawaida kusema vipi, naishi kama Masele, naishi kwa amani. Mimi naweza nikatembea kokote nisibuguziwe zaidi ya wapenzi Masele Masele. Sema kuna muda unajaribu kutafuta njia nyingine ili usipate usumbufu, lakini kwanza mimi napenda. Lakini kuna mtu sasa hivi ukimwambia njoo sehemu fulani, shida yani kwanza yani ni usumbufu, anataka aje hata na sana wengi.
Shida. Bodyguard nini?
Wakati msanii unapotembea na mabodyguard ni kukusaidia kufika sehemu fulani kwa wakati kutokana na kitu muhimu. Lakini mimi kama mtaani kwangu mimi bodyguard wa nini? Kwa sababu wananchi wenyewe ndio bodyguard wangu. Hao ndio marafiki zangu. Na naishi nao vizuri. Je, wakinilinda hao bodyguard wengine nikitaka kufanyiwa ubaya, naweza kufanyiwa ubaya muda wote.
Okay, labda Masele hatukumuona labda kwa muda mrefu kutokana labda na combination yako ilikuwa kubwa sana na watu ambao labda huenda sasa hivi hawapo, wamepotea, kina marehemu, kina Majuto, kina Sharo, kina Kinyambe. Hii yote ikawa ni sababu labda na wewe ukasema bwana, hebu ngoja na mimi nitulie kwanza, niangalie wenzangu wamekosea wapi na hivi game combination, utafute chemistry. Wanasema ni chemistry, eh? Chemistry mzuri, eh? Unapofanya kitu fulani lazima uwe unapata na chemistry. Unapoigiza na mtu fulani lazima, unapoimba na mtu fulani lazima uwe na chemistry ambayo itakuwa ni vibe mzuri sana.
Mimi tofauti kwa sababu mimi hata nilivyotulia sikuluzi sehemu na sikukwama sehemu.
Maisha yanaendelea.
Na hata nipotulia niliamua mimi mwenyewe kutulia, ndio maana ulikuta missing ilikuwa kubwa. Kwa nini Masele? Why?
Watu wamemiss.
Ya, kwa hiyo mimi sio kusema nilikwama, hapana. Kama nilivyokuambia kwamba niliamua kwanza kutengeneza pia maisha mengine pembeni. Wakati huo nilikuwa nataka sanaa iheshimike. Lakini wakati huo huo nikagundua kwamba mimi nina nafasi ya kufanya kazi muda wowote. Naamini kwamba ukiwa na jambo la kulifanya unaanza na jambo lile na linafuata jambo lingine. Kwa hiyo jambo langu la kwanza lilikuwa tu mimi mwenyewe tu kuweka swala nzima la maisha yangu upande wa pili. Lakini hakuna kitu ambacho kilichonikwamisha kwa sababu mimi mwenyewe tu ndo nilitulia.
Hakuna msanii labda basi leo kufuata akamwambia bwana Masele, hebu nafasi hii bwana, hebu tufanye hivi bwana, hata kama watu fulani hawapo, lakini wewe hebu ngoja tufanye hichi kitu.
Wasanii wenzako wa comedy.
Sasa ukisema watu wengine hawapo si kweli, kwa sababu nini? Sanaa yangu mimi ilikuwepo kabla watu wengine hawa ambao hawapo. Na siwezi kusema labda kwamba kitanikwamisha, kwa sababu kila mtu ana riziki yake na kila mtu ana karakta yake. Kwamba hao waliondoka, hao ni maisha ya kila siku yapo. Hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Mungu mtu asife. Walikuja, yaani walikuwepo, waliondoka watu na wakaja watu. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu mimi naona ni kitu cha kawaida, yani kwamba lazima tukubaliane na hilo swala zima kwamba huyu atakuwepo kwa nafasi, kuna siku hata kuwepo. Hata mimi sitakuwepo kuna siku. Lakini siwezi kusema tu kwamba eti kwa sababu labda I'm sorry, labda Majuto marehemu hayupo na mimi nikatulia, hapana. Mbona kuna wengine walikuwa wanaendelea? Kuna Kitale walikuwa wanaendelea, wengi tu, Joti anaendelea, comedian wengi walikuwa wanaendelea, nani Masanja, Mpoki, Mkwele, umeelewa? Lakini mimi nilitulia. Na wengi sijawataja hapo. Nadhani ulikuwa unaona tu, lakini mimi tu ndo kwa nini?
Okay, hao wameendelea lakini wameshai kukufuata bwana Masele, hebu njoo tufanye hii kazi.
Ndio, walinifuata sana tena. Lakini niliambia kwa mdogo kwanza naomba nitulie, nilikuwa na jambo langu. Nilikuwa naambia naomba kidogo kwanza.
Nikajua labda hakuna ushirikiano, labda Masele wakawa wamemtenga.
Yaani mpaka sasa hivi ndio maana unaona ukiangalia kwenye mitandao wasanii wote wamefurahi kuona Masele amerudi. Ukamwambia baba sasa hivi sasa ndo mbona ulikuwa missing Masele, kitu kitaka njoo tufanye hiki hutaki. Hata Mkojani ukiangalia hata kwenye account yake anafurahi, anasema da brother, sasa hapa sasa ndio tunaelewana, kwa sababu nakusumbua au unaniambia tulia kwanza, tulia kwanza, kwa nini? Lakini mimi ndo kumbuka, mimi ndo mwanzilishi wa kuoa katika wachekeshaji. Niliwaambia jamani, sikiliza, tutarukaruka, afu mwisho wa siku mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuoa, wakafuata wachekeshaji wote.
Kwa swala zima la wewe kutulia ni ndoa bwana. Ndoa ndio ilikutuliza.
Ndoa kwanza, wengi wasanii walikuwa hawajui maisha ya ndoa. Mimi nimejaribu kuonyesha kwamba inawezekana kwa msanii ukawa na mke na maisha yakaendelea, lakini ndoa ni mipango ya Mungu. Sio tunakurupuka, kwa sababu unakuta kuna watu wanakurupuka afu ndoa inakuwa haidumu. Ndoa si masiala, ndoa yangu mimi ni ya Kikristo. Kwa hiyo unaposema ninaoa, unapooa unabidi ujue kabisa kwamba mimi naoa sasa.
Pingu ya maisha kabisa.
Ndio maana nikasema kwamba hapo katikati nikaona kwamba nilikuwa narukaruka, hebu nitengeneze familia. Sio eti na familia naenda kule mara kesho situlii nini. Nikataka kwanza, kwa sababu tayari nilikuwa naingia katika jambo ambalo mimi ni geni kwangu. Tofauti na kuishi na mwanamke, ile ni ndoa sasa. Kwa hiyo nataka kutengeneza wigo, nilikuwa natengeneza wigo ambao kesho na kesho kutwa naweza nisiwepo Masele. Kwa sababu Masele ndio hela. Mimi sipo, wanaishi vipi? Nataka niwatengeneze kwamba hata nisipo mtaishi hivyo. Kwa hilo ndo kubwa nilikuwa naumia nalo. Lakini sasa basi bado tenga langu walikujaa. Watu walikuwa wanashangaa Masele kuna hela, mbona atokei? Sio nilikuwa ni mpumbavu.
Watu wanakuonyesha kabisa pesa hizi Masele, hebu njoo tufanye hii kazi.
Lakini niliwaambia ndugu yangu nazitamani. Lakini kuna kitu kwanza nataka nikifanya kisha sasa niingie miguu yote. Sasa huu ndio muda Masele sasa naweza nikafanya kazi kwa amani na nikajua huku kwanza nimeanza kuweka vizuri kwamba hata baba ukisikia haonekani kaenda wapi, maisha yanazidi kuendelea, michakato mingine yanaendelea. Kwa hiyo kusema kweli mimi mwenyewe sio kwamba ni mtu ambaye nilipenda kutulia, nilipenda tu kutengeneza kwa ajili ya kujifunza. Maisha yanabadilika. Sikutegemea kama miaka hii mingine ingekuwa hivi. Lazima ujifunze na ule mwaka ambao unauona. Na mimi mwenyewe najua miaka ya nyuma hapo kidogo ilikuwa kuna hali fulani ilikuwa si ya ukweli. Kuna watu walikuwa wanaishi maisha ya uongo, alafu mwisho wa siku unaona kabisa kwamba huyu alivyokuwa anaishi, alafu baadaye mimi sikutaka haya mambo. Tukakaa wachekeshaji tukasema jamani, si wachekeshaji. Hebu jaribu tutengeneze, tujifunze kwa wenzetu hapa.
Maisha halisi kabisa lazima yawepo.
Sisi lazima tuyawepo. Lazima utengeneze vitu. Mimi siwezi kuambia eti mimi na mti wakati mti sina. Lazima mti nionyeshe na nimeupanda, najua ni ujue kumwagilia. Kwa hiyo wachekeshaji tujaribu kutengeneza maisha kwanza ya kwetu yale yenyewe.
Na asilimia kubwa Bongo Bongo tunaona watu ambao wanaishi maisha halisi kabisa ni wasanii wa kuchekesha comedy.
Ndio maana yake sisi hatutaki uongo. Mimi nikuonyesha gari yangu ni gari yangu. Sio nikwambie gari yangu afu sio gari yangu. Mfano nikwambie nyumba yangu ni nyumba yangu. Sio nikwambie nyumba yangu afu sio nyumba yangu. Naogopa. Sisi ni wa kweli kwa sababu maisha yetu wenyewe kwanza tunaishi katika maisha ya ukweli. Kazi yangu mimi ni kuingia kujua maisha ya watu na kuweka mbele za hadhara jinsi gani tuishi katika kujifunza kitu ambacho kipo katika mtaani.
Kwa sababu mtaani kuna mambo mengi ambayo sisi ya kujifunza na kuwafundisha watu. Kwa hiyo ninapojifunza mimi na mimi nawafundisha watu. Hii ndio kazi yangu. Watu wacheke na wenyewe waelimike. Lakini sio niwaambie mimi nahama wakati hiyo hama yenyewe maskini ya Mungu sijui nitaipata lini. Haya, kesho naumwa mimi, naomba mchango. Watasema ile hama vipi? Sangeuza ile hama. Hapata hela. Umeelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza maisha ya ukweli. Sasa hivi wachekeshaji tunataka kama hela iwe hela kweli. Sasa hivi ndio tumekubaliana wachekeshaji tujaribu sasa kupigana wakati huu maua yametokeza katika mti, tusilembe tukajisahau kumwagilia mti wetu ukasinyaa, tutakosa matunda. Ndio maana hata mimi kila siku huwa hata wenzangu naambia tuishikilie sana yetu. Hapa tulipo sasa tusilemae na tusilizike bado. Bado sana. Ili wenzetu watapokuja, kama tulijenga gorofa tujenge gorofa ambalo endelevu. Mwingine anakuja anajenga juu, mwingine anakuja anajenga juu, mwingine anakuja anajenga juu. Inamaanisha paka aje juu lazima apite hapa. Hata kama lifti atapitia floor ya kwanza, floor ya pili, anajua sasa floor ya kwanza inapita. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, umezungumza kuhusiana na Mkojani eh? Yeah. Na Mkojani watu wengi wanasema ni mlisi kama Mzee Majuto, anaenda mule mule, yani kuna vitu fulani vya chemistry kama Mzee Majuto. Unahisi Mkojani kukufuata wewe kukwambia bwana brother, sasa hivi kweli nitafurahi umerudi na tutafanya kazi. Unahisi anaipenda hiyo chemistry iwepo kati ya wewe ili bondi iwe mzuri zaidi kama King Majuto?
Mkojani mimi kwanza ni mdogo wangu. Mkojani ni rafiki yangu. Mimi naamini wachekeshaji kwanza wote ni rafiki zangu. Hilo ninachopenda kuongea ukweli. Yaani wote. Ndio maana hata upokeo wangu wa kurudi tena walifurahi kwa sababu walikuwa kila siku wananisumbua. Masele hujamaliza mambo yako. Mkojani nishafanya naye kazi ya kwanza, wakati huo anaitwa Kipupwe. Inaitwa, kuna movie moja inaitwa kidogo samani. Hii nyimbo mimi, I'm sorry, hii movie mimi nimecheza ni movie fulani ambayo mimi nakopa kopa sana pombe, inaitwa Mama Amina. Ushaona Mama Amina? Kuna movie inaitwa Mama Amina. Mimi nimecheza na Mkojani ambapo alikuwa anaitwa Kipupwe. Mkojani sasa hivi ndio jina jipya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi na Mkojani kaka na mdogo wake. Maisha yanaendelea na wengine pia yani ambao mimi wachekeshaji wote mimi tunaenda sawa. Kwa hiyo hapa nilipokuwa nafanya sasa hivi nilikuwa tu kuna jambo langu nilifanya. Tunaendelea kazi pamoja na wenzangu, endapo pale ambapo inahitajika kushirikiana tunashirikiana. Kwa sababu tasnia yetu ndio inahitaji hivyo. Na uchekeshaji ni mkusanyiko wa uchekeshaji kutokana na kile kitu ambacho sisi tumekipanga kukifanya. Kwa hiyo kesho naweza kukuta nimecheza na Mkojani, kesho nimecheza na Tini White, kesho nimecheza na nani Mpoki, kesho nimecheza na Jeuti, kesho nimecheza na Masanja, kesho nimecheza na nani tena. Wako wengi wachekeshaji ambao mimi na Bambo, Kingwendu, Mtanga. Yaani hao tunawataja hapo, nawataja yani wote marafiki zangu. Ndio maana nikasema ni marafiki zangu na muda wote tunawasiliana na tunacheka, tunafurahi. Uzuri wa wachekeshaji sisi hatunaga, hauje kusikia tuna bifu. Hatuna kwanza tunaga bifu. Na ukitaka kujua wachekeshaji tuna umoja, mguse mmoja uone, lazima turuke na wewe.
Kwa hiyo unachokiongea hicho.
Nakwambia.
Lakini sasa hivi kuna vijana ambao sasa hivi tunaona wanakuja kwenye game na wanaleta mitazamo tofauti, labda kama ambavyo wewe unasema ni tofauti, mnasema mna chemistry, mnashirikiana, mnalindana yani. Lakini sasa hivi kuna vijana kama kina Dullvani, kina J Mondi na wengi wengi ambao wanafanya fanya sasa hivi game ya comedy, kina Joel Master, huwa wanaletiana bifu namna moja au nyingine, kutuniana nini maisha nini. Hii ipoje? Ona na comedy unasema mnashirikiana vizuri.
Sasa kama hao hao unaowataja, sisi hatuna ubaguzi.
Young generation.
Sisi hatuna ubaguzi. Sisi hatuna ubaguzi na wale ni ndugu zetu, ni family moja. Kwa sababu sisi wenyewe tuna umoja wetu wa comedian Tanzania. Nikiongelea kwamba tuna bifu nao na sisi huwa tunapenda kazi, ndio maana nasema tuliachia nafasi. Lakini tunachokiomba kazi iheshimike. Kwa sababu nini? Kuna mita ndefu na mita fupi. Unaweza kukimbia mita fupi ukapata mafanikio ambayo ukashindwa kujua kwamba mita